Journey, being an executive officer, I will certainly strive to help and see what I can do best to support our needy Kenyans at home.
Rais William Ruto anapaswa kuwajibishwa kutokana na vifo na uharibifu wa mali ulioshuhudiwa wakati wa maandamano dhidi ya mswada wa fedha. Ni kwa mujibu wa gavana wa Siaya James Orengo, ambaye anasema kwamba rais na serikali yake ya Kenya Kwanza hawawezi kujitenga na vitendo vya kihalifu vilivyotekelezwa wakati wa maandamano hayo. Amedai kwamba Rais Ruto anawahadaa Wakenya kwa kuagiza kufutiliwa mbali kwa mswada huo ambao yeye mwenyewe ndiye muasisi mkuu. Viongozi wengine walishtumu serikali kutokana na jinsi ilivyokabili waandamanaji, ikitaka mamlaka kutathmini utendakazi wa polisi IPOA kuanzisha uchunguzi mara moja.
The way the government is also handling the protest, I think to some extent it's also bringing friction. And there is no way that you are going to harm people who are protesting peacefully. They are not armed, and you go to an extent of shooting people. What do you expect from them?
The finance bill was not a creation of the National Assembly. The finance bill was a creation of one President Ruto. The finance bill came from your hand. And I know that when members of parliament wanted to raise questions about the finance bill, you are the one who instructed members of parliament to vote for the finance bill. And when they had voted, you are now the one who is saying you are not going to assent. It is your own creation. And then the same members of parliament, you told them to vote for the finance bill, you are now telling them to delete the finance bill. You cannot take us to be fools. We know the games that are being played. But Kenyans, we are going to go through a rough period because the country is broke. And we are held hostage by the international finance capital. So at the end of all this, you must take responsibility and accountability. You must compensate those who have died, and you must take responsibility for the damage the country is going to suffer.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo sina budi ili kukamilisha taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Asante sana kwa kuitazama KTN News. Jina langu ni Sam Amani.